TZ Trends tumefika katika msiba wa Godzilla hapa na tupo na dada yake. Pole sana kwa msiba dada.
Asante.
Kwanza kabisa Godzilla alikuwa na mashabiki ambao wanataka kufahamu kinachoendelea hapa na watafahamu vipi? Ni kupitia sisi. Labda chanzo cha kifo cha Godzilla ni nini?
Mama alikuwa anasumbuliwa na malaria, na sukari ilipanda na presha ilishuka. Pia alikuwa analalamika tumbo, anasema kuna kitu kinataka kupanda hivi kama atapike, lakini anashindwa.
Labda hakuna chochote ambacho alishawahi kuzungumza tofauti na hicho.
Hajawahi, kwa sababu hiyo siku ambayo alirudi nyumbani chakula tulichomwekea hakukila, kilikuwa vile vile tulivyokifunika. Kwa hiyo tulishtuka tu kwamba amelala kupitiliza. Hiyo siku ameamka kama saa 7, afu akasema anaomba barafu, lakini hatukujua kinachoendelea kwa sababu alikuwa ndani. Akawa na vomit sana tu, tukajua tu ni malaria, tukampeleka hospitali, tukampima. Dokta akasuggest yake drip ili mpe nguvu kwa sababu amevomit sana na akate ile hali ya kutapika. Akachomwa sindano, akatundikiwa drip. Baadaye condition yake ikawa kama bado analalamika tumbo. Akiingia ndani anatoka na yani hospitali anasimama, anatoka nje, anatamani alale chini. Dokta akasema basi umekula nini? Hataki kusema alichokula. Ulikula wapi? Wakawa dokta anamtania. Wewe unapenda kula kula. Fulani anamtajia watu. Wanajua na wenye majina yao wanatania na fulani alikupa. Fulani ulikuwa na nani? Ulikuwa na fulani? Akasema hamna bwana, sikuwa na mtu yoyote mimi. Akamwambia sema ukweli. Akamwambia hamna, sikuwa na mtu yoyote ila nimekula, sikumbuki nilikula nini. Kwa sababu sijui nilikula mchana au usiku. Ila tu yale imenitokea. Akasema basi achomwe hydrocortisone, labda food poison. Baada ya kuchomwa akawa anasema asante Mungu, tumbo kidogo limeniachia, lakini kuna kitu kama nataka nikitoe hivi. Mama akasema tumcheke ultrasound kwa sababu nini, tujue labda tumboni kuna something yoyote. Check ultrasound nil, haina kitu chochote. Dokta akasoma iko sawa. Basi wakasema kwa vile sukari imepanda itabidi tumpe dawa za sukari, asinywe za malaria kwanza, sababu huwezi kuchanganya dawa ya malaria na. Basi akapewa, tukarudi nyumbani. Kawa anakula hivyo hivyo, anatapika bado, japokuwa kachomwa sindano kuzuia kutapika, haikati ile hali ya kutapika. Tunamuuliza vipi? Analalamika. Basi dawa tukampa, mpaka jana usiku anahangaika anahangaika, akafariki
Na alifariki hapa hapa nyumbani au?
hapa hapa nyumbani. Tukajua amezidiwa, kupeleka hospitali, ndio ikawa tayari.
Yaani alipoteza tufahamu akawa kimya.
Huku tumemshikilia.
Poleni sana.
Asante.
Inasikitisha sana, inatia huzuni sana. Kama Watanzania, kama wapenzi wa burudani, tumepoteza jembe, tumepoteza mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea sana, tumempoteza mtu ambaye alikuwa anapigania tasnia ya burudani, tumempoteza mtu ambaye alikuwa anatia juhudi. Nafikiri kila mtu anafahamu. Dada, asante sana.
Asante, nashukuru kaka.